Hapana, sijafanya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni natural.
Yeah, mimi sio mpenzi wa vitu hivyo.
So far umri wako unaonekana ni mdogo sana. Una kipindi gani ukiwa unafanya hizi mishe?
Hapana. Kwanza sijawahi kufanya vitu kama hivi. Ndio kwanza hapa.
Yani nasemea kuingia katika nini hii comedy umeanza una muda gani ukiwa umeingia katika hii fani?
Yeah, na miezi 2 tangu nianze.
Kwa hiyo sio mkongwe sana.
Yeah.
Zinduna ndo ilikuwa project yako ya kwanza?
Kwa Clam au kwa yupi?
Yaani unayosema hiyo miezi 2 ni kwamba ndo umejoin na nani kama ulikuwa unafanya sehemu nyingine huko?
Yeah, nilikuwa nafanya kwanza kwa Mr. Big Big. Then ndo nikaja kwa Clam.
Kwa hiyo kwa Clam hapa ndo umekaa hiyo miezi 2, sio?
Hapana, mwezi mmoja, tuseme miezi 2 kwa vyote.
Okay, yani toka umeanza hii kali yani miezi 2. Mwezi mmoja umeuspendi huko kwa Bigi, afu mwezi mmoja umeuspendi hapa kwa Clam, sio?
Ndio.
Kwenye Zinduna mle ushindi ulikuwa ni mwingi sana, yani umetisha kinoma noma, confidence ya kutosha, upoaji wa kutosha. So far ili kuchukua time gani, ulichukua muda gani kuweza kujifua mpaka kwenda location kutoa kitu cha namna ile?
Hapana, nahisi tu labda ni kipaji. Kwa sababu sijatumia muda mwingi wala kuumiza kichwa sana.
Oye, watoto wa kike mnakutana na changamoto sana mnapokuwa mnajitafuta. Hususan ukiwa na muonekano mzuri, yani ukienda sehemu kila mtu atahitaji akutumie na vitu vya namna hiyo. Wewe ukutani na hizo changamoto, na kama unakutana nazo unaweza vipi kujiepusha nazo?
Ni kweli nakutana nazo nyingi sana. Hususan ukiwa kwenye umri kama wangu, unashindwa hata kujicontrol kiakili. Lakini ndio hivyo, tunashukuru Mungu. Yaani hivyo tu tunakataa mambo hayo.
Lakini watu wanakufuata sana, DM zinakuwa ni nyingi na nini. Uko katika mitandao ya kijamii?
Yeah, nipo.
Insta nini?
Yeah, nipo.
Wanaku-DM sana kule?
Wana DM sana tu.
Wanaomba namba sio?
Namba wanaomba kama kawaida.
Unatoa lakini?
Hapana, sijawahi.
Safari yako ya kuingia katika hii tasnia ulianzaanza vipi? Ulishikwa mkono na mtu, ulikuwa inspired na mtu au ilikuwaje?
Ndio, kwa sababu kuna mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye. Nilikuwa nasoma naye. Yeye alikuwa pamoja na kina Clam hao. Akaniomba tu kwa siku moja, akaniambia leo tunaomba tucheze na wewe kwa sababu tulikuwa tuna watu lakini leo wametoka. Nikasema sawa. Ikabidi nije. Kwa hiyo nilipokuja ndo wao wakajua kama mimi nina kipaji. Akaniambia nisiache, niendelee kukikuza mpaka tufikie malengo.
Kwa hiyo mpaka unakuja, yani mtu anakuchukua kwamba twende tukafanye. Wewe ulikuwa hujawahi kujua kama una kipaji. Yani ulikuja tu kwamba ngoja nikafanye, alafu hujui kama una talent na haikuwa ndoto yako.
Yeah, yani mimi sikujua kama nina kipaji cha kuigiza. Mpaka sasa hivi kuna vitu vingine naviona kwangu lakini siviamini. Kwa sababu sikuwa aina hiyo, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Na hakuna mtu aliwahi kukwambia kwamba bana wewe unaweza kuigiza nini?
Hapana, kuna mtu alishawahi kuniambiaga, akaniambia una muonekano mzuri, unaweza ukawa vixen au ukiamua unaweza ukawa mwigizaji. Nikamwambia hapana, sipendi hivyo vitu. Akaniambia basi kwenye hivyo vitu kama utaamua kufanya, utaniambia mimi nitakuwa na yaani anani sijui nisemeje.
Atakuwa anakumanage
Nitakuwa na image kama vitu kama hivyo.
Wa kike wa kiume alikuwa?
Ni wa kiume.
Ukuhisi kama ana interest zake ukaanza kuogopa kwamba huyu mbona kama anataka nipeleke huko?
Amna, yeye ni mtu wangu. Kwa hiyo tu na yeye ndo mambo yake ya vitu kama hivyo anafanyia watu, anawashuti watu, akaniambia vitu kama hivyo.
Ni ilikupa ugumu gani kipindi unaingia kwenye game kwa mara ya kwanza? Huna experience, huna hiyo ni aje unaenda kuingia kufanya, alafu ndo ile yani watu wamevutiwa tu na muonekano wako, hawajawahi kuona unaigiza, au mpaka huyo mtu anakuita kwamba njoo tufanye. Uliwahi kufanya sehemu akakuona?
Hapana, hajawahi kuniona sehemu. Na hata mimi pia nilikuwa kwa sababu sijawahi kufanya. Ugumu ulikuja kwa sababu nilikuwa sijawahi kucheza na kamera. Kwa hiyo nikajikuta muda mwingine nachungulia kamera, lakini ni kwa siku moja. Ilipofika mara ya pili sikuchungulia tena.
Home walichukuliaje kwa mara ya kwanza? Yaani ile unawaambia bana mimi nataka nikaigize. Hakuna ugumu wote ambao walikuwekea kwamba sasa wewe mtoto wa kike hivi na hivi na hivi.
Sisi kwetu hamna mambo kama hayo. Wao wanachoamini utachojiamulia kufanya, kama utakuwa uhuru wewe fanya, lakini usivuke sana mipaka.
Chimbuko la Zinduna ni wapi? Yani home na nini wapi?
Hakuna chimbuko kwetu la Zinduna.
Yani nazungumzia wewe, yani Zinduna nayemzungumzia ni wewe, yani kwamba ni mwenyeji wa wapi, yani chimbuko lako umetoka wapi, home ni wapi, tumekulia wapi, tumesoma wapi, tumepita njia zipi mpaka kufika hapa tulipo leo tunaigiza.
Mimi kwetu ni Waemba. Sijui utakuwa unafahamu.
Waemba watu wa wapi?
Watu wa Zambia.
Oh, kumbe wewe sio Mbongo.
Yeah. Ila mamangu ni mtu wa Morogoro. Ila babangu ni mtu wa huko Zambia. Kwa hiyo babu yangu nahisi alikujaga kwa ajili za biashara biashara, akakutana na bibi yangu, akakutana na mambo mengine yakaendelea.
Vitu vika happen afu ukatolewa mtoto mzuri.
Yeah.
Kwenye hii industry bana, mtu ukiwa na muonekano hivyo, yani ni mapema sana kuharibikiwa. Ntakoti msemo mmoja aliusema rais mmoja, sikumbuki ni wa wapi kwa sababu sifuatilii sana siasa siku hizi, ila aliwahi kutoa quotation moja akasema, mtoto wa kike unapokuwa na sura nzuri afu ukanyimwa akili zinaumia sehemu za siri. Kwa sura ulionayo wewe tunatarajia kwamba ukilegea kweli zinaweza zikaumia hizo sehemu za siri. So far unaweza vipi ku prevent iko kitu ili kutokuziumiza hizo sehemu kwa muonekano ambao uko nao?
Yeah, iko kitu ni kweli. Kutokana na ukishakuwa mtu kama hivyo afu watu wanakupitia pitia wanakuambia vitu kama hivyo, lazima unaona unajijua ni mzuri sana. Kwa hiyo kuharibikiwa ipo kama utakuwa una akili kweli kichwani. Lakini kwangu mimi naona sio kweli kwa sababu sijazimikia sana kwenye mambo kama hayo.
Hajawahi kuja mtu labda akakutangazia dau refu, yani akakwambia bana, mimi ukinikubalia nitakufanyia hichi, nitakupa hichi, nitakufanyia hivi?
Wapo.
Dau kubwa zaidi ambalo umewahi kutajiwa na mtu ili muingie kwenye mahusiano ilikuwa ni bei gani?
Yaani huyu mtu kidogo alikuwa ni mkubwa kwa umri, lakini aliniambia milioni 2.
Hiyo alitaka one night. Yaani akupe milioni 2 mkalale, au alikwambia kwamba hii milioni 2 bana mimi, yani hiyo milioni 2 aliileta katika njia gani?
Yeah, aliniambia nimfuate sehemu niende. Sasa sijajua kama alitaka ni kwa siku au labda siku tatu, huenda labda kwa siku zizidi.
Hukupata muda wa kumuuliza kwamba hiyo milioni 2 tutafanya ni leo tu au ni siku ngapi?
Kwanza mimi alivyoniambia tu vitu kama hivyo, nikajua tu moja kwa moja huyu anataka kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo mimi nikaachana naye. Alafu nilivyoangalia ni mkubwa sana, nikaachana naye.
Ila angekuwa size kidogo age ya kwangu mimi hivi kidogo vitu vingeenda sawa.
Hamna, ningeangalia.
Ungeangalia kitu gani? Ni vitu gani ambavyo unaviangalia ili uweze kumkubalia mwanaume uwe naye?
Mimi sipendi mwanaume anione mimi mtu wa biashara sana. Kwa sababu maisha yangu haitegemei kuuza mwili wangu. Yeah, hivyo tu.
Yaani asikuone tu biashara imeisha. Yaani akija tu ile amekufuata kiustaarabu, yani asikwambie tu bana kuna bei kadhaa, mnaweza mkabang out.
Yeah, yani aje tu vizuri. Hata akija na hela, akija na gari ni sawa, lakini aje vizuri.
Mpaka sasa hivi jimbo liko wazi ile.
Hapana.
Kuna mtu tayari anashikilia.
Yeah.
Pazito hapo. Akitokea mtu ambaye labda na interest za kuoa na nini, akwambia bana Zinduna, mimi nimekuelewa, mimi bana nataka tufanye maisha hivi na hivi, akaja na project yake nzuri yani. Unajua hata katika timu kuna timu zinakuwa zinacheza, zina wachezaji, I mean mchezaji anacheza katika timu fulani, lakini kuna timu inamfuata ina project nzuri, inamuonyesha project ya ile timu, bana sisi tunataka tukusajili wewe, lakini sisi mpango wetu tuna mpango wa kufanya hichi na hichi na hichi. Mchezaji anaona project ya ile timu ni kubwa, anaona ile timu ninayocheza project yao ni ndogo, so far ngoja ni join na hawa wenye project kubwa. Kwako wewe sasa akatokea mtu akakuonyesha project yake kwamba bana, mimi nataka tufanye maisha, tufanye hichi, mimi nimejipanga kufanya hivi, unaweza ukapita naye?
Hapana.
Mbona hiyo hapana kama tumeifikiria hivi?
Hapana, kwa sababu najikuta bado na safari ndefu, mimi bado na umri mdogo.
Una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 19.
Unajiona wapi baada ya miaka 2 ijayo?
Yani si unajipa sifa, ila najiona nitakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Ndoto yako yani ni kuwa kama nani? Kibongo bongo unamuona slay queen gani au celebrity gani wa kike ambao unaona mimi nataka nifike pale?
Ki movie au kimuziki?
Katika kitu unachokifanya wewe.
Yani ki movie nampenda sana Matilda Welusengo. Napenda kuwa kama yeye.
Kwenda kufika level alizopo.
Yeah.
Katika Bongo Flava labda msanii wa kiume ambaye unasema huyu bana akinipigia simu moja tu mi huyu niliye naye atanisamehe kwa kweli, ni nani?
Marioo.
Yaani Marioo akipiga simu hata jioni ya leo akakwambia bana, ukimaliza session zako request mimi nitakuja kulipa, ni swala ambalo hutolifikiria mara mbili mara tatu.
Hapana, siwezi kujifikiria. Yaani sio nitafanyaje, lakini nitaenda kwa haraka sana.
Umewahi kufanya labda hata mpango wa kumDM huko Insta na nini?
Hapana, nahisi nitakuwa mdhaifu sana.
Kwa nini lakini si unakuwa na express tu feelings zako na nini?
Na imani kama nitaendelea, Mungu akinibariki kwenye hii kazi, najua mbele ni kwa tutaenda kuonana na yeye mwenyewe atanitafuta kwa muda wake, sio mimi nianze kumtafuta yeye.
Marioo ni mwanangu bana. Marioo kuna namna ambavyo huwa tunabonga na vitu vya namna hiyo. Mimi nadhani nitajitahidi kushare naye hichi kipande cha interview. E bana Marioo, huyu mtoto, hebu angalia kamera vizuri ya kuone. Angalia face camera, face camera. Marioo bana, umemuona huyu mtoto. Mtoto anakuelewa sana huyu. Sasa nadhani ujumbe Marioo utamfikia na hawezi akalaza damu. Kwani unamjua girlfriend wa Marioo kwa sasa hivi?
Hapana, kwa sababu sijawahi kufuatilia mambo ya girlfriend kwa yani hivyo.
Kipi kinakuvutia zaidi kwa Marioo mpaka unampenda kiasi hiko na unasema uko tayari hata leo jioni? Oya Marioo, mtoto kasema leo jioni. Yaani unatumia jina gani IG pala kudie?
Queen Tilda.
Queen Tilda. Oya Marioo, Queen Tilda huyu hapa bana. Anasema leo jioni ni wewe tu. Yaani ukimDM ukamwambia Queen Tilda tokea sehemu fulani, kwa gharama yake yeye hutohitajika hata kutuma nauli, hutotuma na ya kutolea. Mtoto atakuja mwenyewe. Bana, ujumbe wako mimi naamini Marioo ataupokea. Ni vitu gani ambavyo unatamani kuvifanya katika mwaka huu tulionao 2023 ambavyo unahisi ukivifanya hivyo utakuwa at least umefika hata nusu ya malengo yako na pengine utakuwa umetimiza malengo yako kabisa?
Yeah, ni vitu vingi lakini kikubwa sana napenda sana yani kufanya kazi sana. Kama ni kushuti ni shuti sana. Na pia kama nina kazi zangu zingine nifanye sana.
Ulishajaribu kufanya kitu alafu pengine kikakwama hivi na ukagundua kilichokukwamisha ni kipi?
Yeah. Kuna vitu vingi ambavyo nimefanya vikakwama.
Mfano kitu kimojawapo ambacho ulikuwa na matarajio nacho makubwa sana na ulikuwa unakiaminia kwamba hichi kinanipeleka afu kikakwama, ni kitu gani ambacho ulijaribu kufanya kikakwama?
Mimi huwaga nilikuwa napendaga mambo ya design na makeup, sura za watu nini. Kwa hiyo ikafika tu nikaenda kusomea hivyo vitu Zanzibar. Lakini nilipofika kule kusomea sijui ni kichwa tu nilishindwa. Kwa hiyo vipo navyovijua sana lakini vingine sijui kabisa. Kwa hivyo ninahisi kabisa nilivifanya kwenye maisha yangu na vikakwama. Na mpaka sasa hivi sivifuatilii.
Kitu gani ambacho ilikuwa ni ndoto yako, yani kabla hujaingia katika kuigiza, kwa sababu umesema hii huku kwenye comedy ni watu tu walikuita hivyo wakakwambia bana unaweza kufanya kwa sababu una muonekano mzuri. Kabla ya kupewa hilo wazo la kuja huku, ni kitu gani ambacho kilikuwa cha ndoto yako? Yani wewe ulikuwa unajiona kule?
Mimi nilikuwa napenda sana mambo ya makeup na kusuka watu. Pia na kudesign watu, pengine anavovaa au kwa wasichana ambao hata master ambao tunaona hata chumba cha kulalia pia anadesigniwa na mtu. Pia mimi nilikuwa napenda kazi kama hizo. Yeah, ndio ilikuwa malengo yangu ya kazi.
Unahisi bado una nafasi ya kutimiza hizo ndoto au hiyo ushaipiga chini kabisa sasa hivi unapambania na unakomana huku uliko?
Hapana, sijaipiga chini kwa sababu mimi kwenye kusuka ninajua sana, najua sana kusuka. Kwa hiyo nahisi hivi vingine vya makeup designer vitakuja mbele, lakini napenda sana.
Umewahi kuumizwa katika mapenzi?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kuumizwa?
Yeah.
Kwa maana hiyo hujawahi kupenda?
Sijawahi kupenda kwa kweli.
Hujawahi kupenda?
Sijawahi.
Kwa hiyo hata uliyekuwepo naye sasa hivi humpendi?
Nampenda lakini akiniambia tuachane tunaachana.
Yaani hata leo?
Hata sasa hivi.
Akikwambia mwachane?
Tunaachana.
Sasa kama unataka kweli Marioo akuzingatie na hii interview itamfikia, na wewe umesema unampenda Marioo, mimi naomba umthibitishie Marioo bana. Umwambie huyo jamaa uliye naye kwamba bana, mimi kuanzia leo Sikutaki, mimi naenda kwa Marioo. Kama una hiyo confidence ya kumwambia hivyo mshikaji, basi Marioo anaweza akakuzingatia. Hebu fanya hicho kitu, hiyo interview itamfikia Marioo na Marioo atafanyia kazi, kwa sababu yule ni brand, unajua ni msanii amehangaika, amehangaikia brand yake, so hawezi kukubali kuingia katika mahusiano na mtu ambaye ana mahusiano, anaogopa kuchafua brand yake. Kama utapata confidence ya kuvunja mahusiano yako mbele ya kamera, bwana Marioo, mtoto navunja mahusiano kwa ajili yako, basi mwambie kwamba bana mshikaji, tuliokuwa tuna bang out mimi bana, mimi na wewe, basi tulipofika imempendeza Mungu na itoshe, alafu mimi naanza safari nyingine na Marioo.
Siwezi, nitakuwa na roho mbaya sana.
No, sio roho mbaya, sio wewe unaitetea nafsi yako. Umesema unampenda Marioo na Marioo hawezi akaja kujenga kwenye kiwanja cha watu.
Ai, akiamua kuja atakuja tu, lakini siwezi kuzungumza maneno kama hayo.
Inaonekana hata huku uliko pia umekamatika. Jamaa yuko hapa eh? Yuko hapa ndani hapa. Tumuite pia tuongee naye.
Jamaa gani?
Mshikaji, yani shemeji.
Shemeji vipi yani? Maana mimi mwenyewe naweza nikakwambia shemeji vipi yani? Kivipi?
Nimekuuliza swali. Upo kwenye mahusiano? Kanambia ndio. Nimeuliza huyo jamaa yuko hapa?
Lakini umesema shemeji, shemeji ni vipi?
Shemeji, yani shemeji yetu sisi kwako wewe.
Hapana, hayupo hapa.
Hayupo Tanzania hii kabisa.
Tanzania yupo, lakini hapa mimi wengi ni tuseme kama mabraza zangu, pia ni mabosi zangu.
Kwani hebu mpigie, umemsave vipi tuone kama kweli unampenda. Mpigie simu tu aende live hapa tumwambie bana tuko na mkeo hapa tunafanya interview na vitu vya namna hiyo.
Hapana, sasa siwezi kupokea simu, yupo kazini.
Ukiwa labda una post kitu au video zako zinakuwa uploaded huko YouTube na nini, nadhani wewe unapitia pitia zile comment, unaangalia watu wana comment vipi, wanakukomentia. Huwa unajisikiaje unavyokuta mtu amekusifia, anakuambia wewe mtoto mzuri sana, mimi nakupenda? Wewe unajisikiaje?
Yani kiukweli comment zinanifanya mpaka leo naendelea kushoot. Wanani comment vizuri sana, mara nyingi sana wanasifia vitu vizuri sana. Kwa hiyo yani napenda, najisikia furaha.
Ukikuta labda Instagram mtu amecomment amekwambia we binti ni mzuri sana, mimi nakupenda, amejieleza, maana kuna wajomba wao wanafunguka kabisa kule mitandaoni. Ukikuta mtu wa namna hiyo, huwa unapata muda wa kwenda kukagua labda profile yake, kuangalia akaunti yake, huyu mtu yukoje na nini?
Yeah. Wakiniambia vitu kama hivyo lazima niende kwenye akaunti zao. Nikishafikaga kule naangaliaga tu, lakini mara nyingi sana napotezeaga.
Yaani mwanaume akikwambia nakupenda na nini kule, unaenda unachunguza kwanza ni mtu wa namna gani.
Yaani nani, anafanya nini, yupoje yupoje hivyo, lakini sifuatiliagi sana.
Lengo la kufanya vile kwamba kama utamkuta na HD, yani ana high definition, ndo unaweza ukarudi ukamjibu nakupenda pia, au huwa unaenda kuangalia ukiwa na lengo gani?
Hapana, naenda tu kuangalia nijue huyu alionisifia ni nani na nijue vitu vyake vingine basi.
Yaani hapo kwenye vitu vingine hapo ndo tukishavijua sasa tufanye maamuzi, si ndio?
Sio lazima. Naweza nikajua na pia nikapotezea. Naweza
Lakini unaweza ukajua pia na ukafanya maamuzi.
Yeah.
Imewahi kutokea au kwamba wote ambao wanakusifia wanaomba bana we mzuri, naomba namba yako, unafanyaje? Unaenda kupitia kwenye akaunti zao wote unakutaga ni wale wale, unaona hamna kitu, unapita hivi. Unabaki tu make mnakuaga na kauli zenu. Unapitia profile ya mtu alafu unarudi unasema ah, huyu mkaka hapana kwa kweli.
Hapana, kwa sababu wao pia wanakuwa tofauti tofauti. Na mimi pia nikishaona wako tofauti, wapo ambao naendelea nao na mawasiliano na kuna wengine ambao nakatisha nao mawasiliano.
Clam ni mtu wa aina gani unapokuwa unafanya naye kazi?
Kiukweli Clam, yani sijui nisemeje, lakini ni mtu wa tofauti sana. By the way, mimi kabla sijaanza kufanya naye kazi, nyuma nilijua mtu mmoja ambaye pengine atakuwa labda analinga sana au mtu ambaye atakuwa yani anajikuta yeye yupo juu, lakini Clam ni wa kawaida. Mimi naweza nikakaa naye nikamwona kama sio bosi wangu tuseme.
Watu wengi huwa wanasema, watoto wa kike wengi I mean, akienda kufanya kazi sehemu fulani afa akakuta mtu anayefanya naye kazi ni mwanaume alafu ana jina, yani ametangulia kuliko wewe, anaweza akataka kutumia advantage ya jina na ukubwa alionao kwa kukushawishi kwamba bana, mimi nitakushika mkono, nitakupeleka sehemu fulani, na kama unataka kufika mapema nikubalie. Clam sio mtu wa pigo hizo.
Hata siku moja. Japo
Hajawahi kukugusia kabisa na wala kukuonyesha dalili ya kukutaka hivi.
hata siku moja. Japo nahisi labda kuna watu wengine ambao wanaweza wakamfikiria hivyo, lakini hayupo hivyo.
Siku ikitokea sasa, hii ni exclusive tu unaniambia mimi, Clam sidhani kama atapata muda wa kuisikia hii. Wewe niambie tu kama mwanao. Siku ikitokea bana, Clam anakwambia bana, mimi hebu fanya mpango. Ukiwa na mimi nitakupeleka chapu. Na hisi hilo swala utalifikiria mara mbili mara tatu?
Hapana. Siwezi kumkubalia.
Ah bana. Yaani na ukubwa ule aliokuwepo nao na brand ile alionayo, na wewe unataka uchomoke.
Kweli siwezi.
Huoni kama utakuwa unaichelewesha ndoto yako hivi?
Hapana, mimi ndoto yangu nitakuiche. Yaani nikitaka niiwaishe pia naweza.
Oe. Au haja inatakiwa sasa tumshauri Clam na yeye aimbe kama Marioo.
Hapana, ila siwezi tu. Yaani nimejikuta hivyo, siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Yaani umejikuta tu uwezi.
Yeah.
Bana, mimi naona ushindi umekuwa mwingi. Tumebonga sana hapa na Zinduna huyu mrembo bana kapatikana kwenye lile chupa linaitwaje lile chupa?
Penzi la Mzimu.
Penzi la Mzimu, yuko na mtu mbaya kabisa Clam, wameua mle ndani. Nadhani kwa wale ambao mnapitia kule YouTube mtakuwa mmekutana nalo na mmeona unyamwezi ulivyokuwa ni mwingi mle ndani. Hebu toa neno la mwisho kwa watu ambao wamekuwa wakikufuatilia, watu ambao wanasapoti, wanakusapotini mpaka hapo ulipofika. Unaweza ukawaambia kitu gani na watarajie mambo yapi mazuri kutoka kwako wewe?
Neno moja, nawapenda sana. Waendelee kushare na sisi, pia kucomment na pia kutu yaani mimi sio mwongeaji sana.
Yeah, naona sio mwongeaji sana. Na ukikuta mtu sio mwongeaji sana, kuna vipengele vyake ambavyo yeye yuko sana. Wewe kipengele gani ambacho upo sana?
Sijajua mpaka leo kwenye kipengele kipi ambacho mimi nipo sana.
Kweli eh? Hiyo utaniambia off mic.